Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Afya ya Sayansi Shirikishi MUHAS, Taasisi ya Tiba Mifupa MOI na Chuo Kikuu cha Yale cha huko Marekani wamefanikiwa kutoa huduma za kibingwa kupitia tiba ya radiolojia kwa wagonjwa 23 katika kambi maalum ya siku 7 za kazi. Tiba hiyo inahusisha utaalamu wa kutumia vifaa vya radiolojia kama X-ray, MRI, CT scan na ultrasound kutibu moja kwa moja ugonjwa ama kuchukua sampuli kwa ajili ya uchunguzi bila kufanya upasuaji mkubwa. Estabela Malisa na taarifa zaidi.
Nikimtoa pesa ina shida. Toa sura.
Ni matibabu ya radiolojia yanayofanyika na kusaidia serikali kuokoa fedha nyingi za watu hao kupelekwa nje ya nchi kutokana na kuanza kufanyika hapa nchini. Akizungumzia matibabu hayo ya kibingwa, mkuu wa idara hiyo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Flora Lwakatare amesema wameweza kutoa uvimbe katika sehemu mbalimbali za mwili ambazo si rahisi kufikika bila upasuaji mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuzibua mirija ya nyongo na yenye maji au usaha.
Hii ina faida kubwa kwa kuwa inawezesha tiba kwa kuepuka upasuaji mkubwa ambao una hatarishi, yani risks. Pia inaepusha ukaaji wa hospitali kwa muda mrefu. Wanaofanyiwa tiba radiolojia au interventional radiology mara nyingi huweza kurudi nyumbani siku hiyo hiyo.
Naye Dr. Godfrey Mchele, mbobezi wa upasuaji mifuko ya chakula na maini, amesema ujio wa wataalamu wao kutoka Marekani umekuwa msaada mkubwa kwa wataalamu wa hapa nchini kupata uzoefu zaidi, na wana mpango wa kuanza kupandikiza maini ifikapo mwaka 2022.
Wa ini una mahitaji mengi sana. Kwa kiasi kikubwa sana intervention radiologist lazima awepo na awe very competent. Mirija ya nyongo kama haijazibwa kwa mtu tu ambaye labda na ini limesinyaa, cirrhosis inaitwa, mirija ya nyongo itakuwa midogo, inaweza ikawa milimita 4, 5. Kwa hiyo hiyo mirija ukiconnect inaweza ikablock baadaye. Sasa unahitaji intervention radiologist kwenda kufanya kitu katika mrija ulio block.
Mwakilishi kutoka chuo kikuu cha Emory nchini Marekani amefurahishwa kufanya kazi katika Hospitali ya Taifa Muhimbili na kushukuru kwa kuweza kufanikisha matibabu hayo salama.
We are able to perform intervention,
Tumeweza kufanikisha hii kambi ya interventional radiology kwa kiasi kikubwa kupitia ubingwa ambao tumeukuta hapa wa madaktari, manurse na pia matechnologist. Kwa hiyo imeturahisishia sana kuweza kufika hapa na mara moja kuanza kufanya procedures ambazo sisi tunazifanyia nyumbani.
come in and perform these new therapies.
Kambi hiyo ilianza kwa mara ya kwanza nchini mwezi Novemba mwaka jana na kufanyika kwa siku 7 za kazi, huku akitarajia kuanza kambi nyingine mwezi huu ambayo itawezesha wagonjwa zaidi ya 20 kufanyiwa matibabu hayo ya kibingwa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.